Bro, wacha nikwambie kitu kimoja. New generation kuna kitu ambacho umeimprove. Cha kwanza unajua kwetu, yani paka unywe maziwa ni paka unywe sumu. Haki paka unywe vitu kama hivi. Oya mwana, umekunywa maziwa kwa hospitali, labda mama yako ameambiwa dalili ya mwisho ya
Either umekuwa
Walai, walai, walai.
mgonjwa wako, asipopata hiki kinywaji
Maziwa. Suma
maziwa.
anapotea.
itoki, suma itoki.
Wallahi haki ya nani? Hapo ndo utapata msaada.
Hey.
Nilio naye ni ex wa mwenyewe mzee.
By the way, yeah, iko hivyo.
Sikudanganye. Yeye ni mke wangu.
Yani
Mke wangu kuna somewhere boy ambaye alikuwa anasema nilikuwa ni demu wake. Lakini aliisha. Blaza, popote ambapo upo tu kama unaweza kunasikia interview, aliisha. Nikiukamata kwa mke wangu ama manyoa ama kuku.
Kakuma is the best land hizo zingine pantambua. Pantambua, yeah. Umetupa malazi Kakuma, weka bright future. Kakuma to the wall, kama umefurahia basi ringa. Kakuma with the best land it.
Alright. Pescado mtangazaji wako mgenge kutoka kwa street mpaka kwa screen. Yeah, na leo ni weekendi. Walisema weekendi bila pesa. Hiyo ni kukosa maisha. Na weekendi sio siku ya kufua vijana. Tujitume na tutafute kazi. Anyway, tuko ndani ya mjengo New Generation TV. So, stay tuned na usikize tunaenda kuambia nini. Yeah, on my left side niko na
Yo, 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 what's up, my guys? It's 99 Snazi. Nowadays, they do call me Mr. Outfit from New Generation TV. Najua ni aje, leo hii tuko ndani ya mjengo mazee. Tuko na podcast nyingine safi. As you can see, we pull up here, tuko three guys, eh? Wale my big boss, my big boys.
big
Alafu tena also on my left side also niko na the big, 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 big champion Abu. So like, tuwapiga intro pale vile muweze kumujua na mjue kunaenda aje. So welcome manze.
Yo yo yo, is your boy Champion Abu Mlenga Shaban, namba moja sio namba mbili mwana. Ukikosea basi ondokea. Mtoto wa mamba anaitwa nani? Kama hujui njoo New Generation wakwambie jibu. Utaiuliza 99 Snaza atakujibu. Kaa hapo usikilize kwa umakini. Ndio mimi mzee.
Yes manze. So leo tuko na Mr. Champion Abu. Huyu jamaa wangu sana. Unajua kwa sasa mimi namuitanga matatu.
mbaya sana sana.
Matatu.
Uhakika mwanangu, uhakika sana.
So Champion Abu, mbona a lot of tattoos kwa mwili yako?
Yo.
Umejaza sana manze rada.
Ama juu anachora.
Mwanangu. Hapana mwanangu, sio kwamba juu unachora tattoo mwanangu.
Oh,
Yaani kama kuna uwezekano hata nisiguse tu uso. Kuna uwezekano hata mgongo wapi kote nikachora mzee.
Lakini uso.
Naweza nikafanya. Naweza nikafanya lakini uso usiguswe tu.
So, wewe unasema huwezi tattoo kwa uso.
Tattoo kwa uso siwezi nikafanya kitu kama hicho. Kwanza hata msee yote ambaye anaweza kama nimchore tattoo kwa uso. Niko nje, niko nje mzee.
Na mimi nilisikia ati wewe ndio ulimchora tu sijui Tupac ama Tupac Shakur.
Tuko sijui, alafu siku hizi unajua, siku hizi mnakuanga aje?
Tupac Shakur.
Siku hizi mimi nakuja mimi napenda kumstalk sana. No, like my bro, my big bro, napenda kumstalk pale media. Yeye uchoranga tu madem.
Bana.
I've been like najiulizanga why msee sijaonanga kipost kwa amechora mwanaume.
So wacha nijibu hiyo, si ndio?
Hebu kwani kunaendanga aje?
Yeah.
So wacha nijibu hiyo. Tunaenda kwa vitu mbili ama vitu tatu ambavyo vipo katika hii dunia. Urembo sana mara nyingi unahusika na wanawake.
Yes.
Ukiona kijana amechora tattoo nyingi ni gangster raj, anajikubali eh. So sijaona mzee. Afu upinzani sinaga upinzani. Afu wachoraji wa tattoo sio mimi peke yake mzee. Kuna Epo 6 ni mkali na mkubali. Niko na unyama wake kashanichora. Niko na Jima the young boy from nanili pale Sanitation. Anachola pia naye kunisha acha nichola, mimi sinaga upinzani.
Ako tu hapa hivi kama.
Hapo hapa kambi mzee.
Ah, Juma Solo huyo hapo.
Hapo hao jamaa hao the Solo, si unamjua Juma Solo mwenyewe.
Juma Solo karibu na Sanitation hapo.
Yeah.
Yapo huyu jamaa ashanichola tattoo. Epo Clean 6 ashanichola tattoo mzee. Mimi sinaga upinzani na mtu yote.
Baba.
Wote nawakubali, wote ni wanangu.
Alafu Mr. Champion Abu,
Kwa hakika mwanangu.
unafanya kuchora tattoo ni kazi ama ni kujifunza ama unachoranga tu just?
Da mwanangu, hiyo kazi nilisomea mwanangu. Sio kwamba nafanya ni kazi nilisomea, kwa sasa hizi nimeimprove, sasa hizi nafanya kazi.
Ulisomea?
So ndo maana.
Unajua like kuna jamaa pale niliona alicomment like ati mbona sasa wewe ukichora tu tattoo utoneshangi sura? Yaani for example
Noma hizo.
Awekangi face, awekangi. Kwanza
unaweza chora tattoo kwa
God damn, God damn, acha nijibu hiyo.
juzi juzi.
God.
Ngoja ngoja chambe juzi.
Yo.
Kuna picha nyingine alikuwa amepost ameweka pale media. Amechora demo. Unajua alimchora wapi?
Wow,
wapi?
Hey.
wow, sidi gani je?
Man, acha nistaje. Kwa kiuno bro, alafu hiyo kiuno yake amepiga tu picha, alafu unapata kuna kabati kwa umbali.
Wow. Okay, let me answer that question. Sikiliza sasa nikwambie. Let me answer that question. So, iko hivi kwa client ambaye tunahusiana naye ama tumepatana naye. Kuna ma client pia wanapenda show.
Kushow off sana, si ndio?
By the way.
Wanapenda nao pia waonekane. Unajua wanachora kwanza na star, najikubali. Mimi ni mwenye brand.
Star, star huyo.
Star.
Washamba wanajua hii mwanangu, mimi ndo star.
Ah, Mr. Abu.
Hapo sasa mimi kama mimi ni star mwanangu, afu kisha kuchora afu unajua kama inakuja mbele yako na mtoto ambaye anajua kuuza mwanangu, lazima aone paka sura.
Yep.
Lakini mara nyingi napendaga kuwaficha sababu sijui kesho mwanangu.
Sijui kesho yako.
Kwa sababu unaweza kuja nikamchora afu baadaye kumbe demu ni wako. Tukazinguana mwanangu, hapo ndo kutakuwa na tatizo.
Okay. Sawa sawa Abu, thanks sana. So asante sana juu mimi napendanga kulink up sana na wewe.
Kwa hakika mzee.
Hadi nilikuwa najiuliza ni siku gani nitapatana na huyu jamaa tupige story, yani tuzoze, eh?
Yep. Bro, wacha nikwambie kitu kimoja. New generation kuna kitu ambacho umeimprove. Cha kwanza unajua kwetu, yani paka unywe maziwa ni paka unywe sumu.
Yes.
Haki paka unywe vitu kama hivi. Wewe mwana umekunywa maziwa kwa hospitali, labda mama yako ameambiwa dalili ya mwisho ya
Either umekuwa
Walai, walai, walai.
mgonjwa wako, kasipopata hiki kinywaji
Maziwa. Suma
maziwa.
anapotea.
itoki, suma itoki.
Wallahi haki ya nani? Hapo ndo utapata msaada.
Hey.
Lakini sasa hapa tumekuja new generation katika mjengo wa amani, mjengo wa maongezi.
Yeah. Mjengo.
Tumepata hiki. Washamba wote ambao ushavuta sigara zako ushaingia humu ndani unaosha tu kifua. Si ndio hayo? Si ndio kweli wanangu?
Ai, kweli.
Unakuta kuna washamba huku nje ambao wameteseka.
Kabisa. Kabisa.
Haiko alikuwa hii category 4 yetu mwanangu. Mshamba umejinengesha, ushajipiga zako mibangi zako fresh nini afu haujui uelewi vipi mwanangu.
Ujue ufanye nini?
Ukiitwa kwa hii podcast hapa mwanangu, wewe unaosha chest.
Unaosha chest mzee, unaosha
Usho kifua baba.
Mambo ni hii. Ineje atachanganya na mambo mengi.
mambo ni
Ukimpea ineje kachanganya na mambo mengine.
So
Na ng'ombe kwanza blaza.
hatujafuga ng'ombe, hatujafuga.
Sababu hamjafuga ng'ombe.
Hatujafuga ng'ombe.
Ni ile tu unajua kunaenda aje. Ile tu mzee, ile tu kujipata tu kidogo hivi. Unaona kila kitu inawezekana.
Uhakika sana. Wewe kwanza mimi like hata sijajua mengi sana, sio kwanza pewe big up sana. Amefanya kitu kikubwa.
Okay, thanks, thanks by the thanks.
Big up CEO.
Kokote kwenye yupo, big up sana new
Big up CEO.
Mr.
generation.
CEO, thanks.
Big up sana brother.
Zombo.
Siku zote bro, heshima kwako, heshima kwako brother, kwa sababu brandi kama ipaka Mnyamwezi imeonekana.
Zombo, mbwegze mbwegze.
We Sina cha kuongea,
Baba.
Ah, mjomba.
sina cha kuongea walai, Mungu mmoja. Inakuwaga hivyo.
So, Mr. Champion Abu, like I have only 5 questions for you.
Kabisa, uhakika mwanangu.
Niko na maswali 5 muhimu kwa ajili yako.
Yep.
Yeah.
And my first question is, Mr. Champion Abu, wazazi wenzako wawili wakija, wazazi wenzako.
Ndio mwanangu. Wazazi? Wazazi?
Ngoja kwanza, unaharakisha.
Unajua kwanza swali mwanangu, unajua mimi sijaelewa.
Hebu iza kwanza.
Sikiliza kwanza, si ndio? Ati wazazi ambao nimezaa na wao.
Wazazi wenzako na wao.
Yeah.
Ehe, swali lako linakujaje?
Ndio sijamaliza hata ndo naendelea.
Aha.
Iza.
Usinigombanishe. Wana wanaume huko nje.
Hamna.
Hebu kwanza.
Hebu cool down.
Hebu kwanza nimuulize kwanza.
Ehe.
Hebu
Before hiyo swali yako ikuje, hebu nimuulize.
Swali niulize.
Hebu muulize.
So Fighter, unaweza tuambia like si tulisikianga tu maskendo like eti Fighter alioa,
Yep.
Oh, sijui nini, sijui mara ndio huyo mwingine.
kuna bibi mmoja, mara ndio huyo ati alipeana mimba nyingine, ati akakimbia bibi. So Abu, unaweza tuambia kwanza nini?
So story yenye iko, let me clear this.
Yeah.
Okay.
So story yenye iko ni hivi, mimi niko na bibi mwanzo.
Yeah.
Anaitwa Esther Pendo, my wife.
Esther.
So dem yote ambaye amenicrushia ajue kwamba mimi na mke mzee. Ajue kwamba mimi na mke.
Okay.
Lakini dini inaruhusu pia, dini inaruhusu wanawake mpaka wanne.
Ah,
Ah, dini gani hiyo?
Sasa dini ya Kiislamu, mimi Muislamu
Okay,
wewe ni Muislamu.
brother.
okay.
Usione na tatu kibao nini shezi nini. Swala tano mzee, swala tano. Mimi naomba sasa, unaona hata sijida ndani eh?
Yeah.
Naiona baba, kubwa.
Wanangu, hii ni kuomba mwanangu, hii ni kuomba. So sione na unyamwezi mingi, afu dini yetu si dini ya kujaji.
Fighter.
Anze kujaji, si mbona kuna matatu yeye kwanza ukijaji mwenyewe ushafanya dhambi.
Yes.
So iko hivi, mimi mwanamke niko naye ndani ya nyumba kabisa, tunaishi good life mbona. Afu hiyo design nimeweka clear, kila mtu ajue mimi na mke na jina lake nishasema.
Sawa.
Alafu pull up. Ana mke. Amerudi tena kusema ana mke. So nyinyi uchunge kumDM.
Na mke brother. So achunge guni DM. Sasa mke mwingine wa pili anatoka wapi brother? Mimi sikuelewi.
Ah, na wa kwanza naye akijua, na wa kwanza akijua.
Dini inaruhusu wake, sikiliza kwanza. Sikiliza kwanza nikwambie, yeye mwenyewe anajua. Sikiliza, mimi nimeruhusiwa paka wanawake wanne.
Yezi leta noma. Yezi leta noma.
Italeta noma kivipi? Yeye mwenyewe anajua kwamba mimi nimeruhusiwa paka wanawake wangapi?
Ni wewe ukiamua.
Wanne. Sasa mimi lazima patafutwe mwingine wa kuziba pengo la pili. Watatu bado, hata wanne bado. Alafu unaniambiaje wasini DM?
So wazidi ku DM, unataka kuambia wazidi ku DM.
Wewe. So kwamba azidi kuni DM. Akiona kwamba tunaeleweka nini, afu anaona mtoto, afu mimi napenda watoto ambao wanajielewa, dini dini sana mwanangu.
Sure.
Mtoto shua nini? Mtoto ndembe ndembe.
Sasa so wewe unapendaga nini sana kwa mwanamke?
Mimi mwanamke kitu cha kwanza napenda, sipendi wanawake labda sijui juu ya shape zao, hapana. Mimi napenda mwanamke mwenye tabia tu.
Lakini ulianza kutaja.
Yes.
Next kwanza, eh?
Lakini unajua mtu anaanza kutaja kitu kenye anapenda.
Kitambo.
So mimi nimeona wewe umesema
Kitu macho napenda, kocha, kitu macho napenda. Cha kwanza napenda sura mwanangu.
Sura. Mwanamke lazima
Awe sura nzuri mwanangu, sababu tukizaa mtoto hata kama tutaachana, mtoto awe na sura ya kuonekana she.
Ah, ule wa champion ule, wa champion ule.
She wangu. Wallahi sio nakuja kuza, sio kuja kuzaliwa mtoto unamuona huyu monkey ama mtu.
Unasema huyu hapana. Labda mama alichepuka.
Monkey ama mtu, hapo ndo bado sitaki.
Unajua kwani mama yake alichepuka manini?
Yaani uko sure kama ni wako, unasema hapana, huyu naye si wako.
Hapo sasa ndo kuna kuwaga na matatizo. Na nakwambia moja haikai, mbili haikai. Unachekesha mwanangu. Wakati ambao unaleta unakwambia mwanangu mtoto ni wako, unaweza kumkana mwanangu. Wallahi she wangu unamkana, unasema uso wangu she. Utaniletea dhambi, nitafanya dhambi wallahi she wangu.
So okay, Champion Abu,
Mama. Yeah.
Ndio mwanangu.
nafikiri as clear we are going on.
Kabisa.
Wazazi wenzako wakija ama like hujatuka clear by the way, acha nikuulize.
Wakija wapi? Mbona shehe mimi sikuelewi. Okay, mimi na wazazi wenzangu wawili ambao nimezaa nao.
Wawili. Yes, very nice.
So kuniambia wakija kwa lipi sasa?
Sikiza.
Hawezi wakaja ile story.
Ah, huyo mzazi mwingine si una mke? Huyo
Sijamaliza.
Nina mke.
mzazi mwingine sasa.
Au wenye ulizana wao, wazazi wenzako.
Si wewe umezaa na mtu. Si
Niwafanyie wanawake wengine wa pili huko mpaka watatu.
No, sikiza swali yangu, Champion, sikiza swali yangu. Iko hivi.
Sijaelewa. Aha.
Wenye ulizana wao, wazazi wenzako wenye ulizana wao.
Ndio. Aha. Ah.
Sawa? Wakija hapa ndani ya mjengo wa New Generation kwa sasa hivi. Sawa? Wote wameingia mara moja once.
Ndio wameingia mara moja.
Wenye ulizana wao, I will remember that.
Japo nimezaa na wao naelewa.
Nani? Swali ni kwamba nani utakuwa wa kwanza kumpea hug?
God damn. Hiyo swali mbona ngumu mzee, ulifikiriaje mzee?
No, tell us.
Hiyo swali ngumu
Yaani ina
No, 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 no.
sana.
maana bado unampenda ule wa kwako?
No, tunataka tu tujue.
Amna, let me tell you, so. Pull up kwanza, waza nijibu kwanza.
Okay.
Ili swali kwanza inaomba mindset kwanza, nitulize kwanza mind.
Oh, yeah.
Kitu cha kwanza wafaa kujua ni wazazi wenzangu. Na waheshimu sana.
Okay.
So kusema wakija hapa ghafla bin vup. Cha kwanza nitashtuka. Hicho ni kitu cha kwanza nitashtuka. Nitakuwa na ile tension ya kusema why.
Yeah, by the way, of course.
Na what is going on?
Unashindwa kwani ni setup umefanyiwa manini?
Hey, setup sasa ambayo nimefanyiwa. So wale kitu cha kwanza wafaa kujua, wale saizi sijui, kila mtu ana maisha yake, kila mtu ana maisha yake.
Yeah.
Kuna uwezekano labda kuna wanaume pia washaekeza hela zao. Hey, kuna wanaume labda washaekeza hela zao mwanangu.
Ah, yeah, yeah.
Wallahi haki ya nani sikudanganye shehe wangu. Labda kuna wanaume washaekeza hela zao ama washaekeza upendo wao wanataka waoe ama washaolewa.
Kuoa mke ambaye alikuwa kwako.
Sikiliza, alikuwaga mzazi mwenzangu, mke mwenzangu, mke ni mmoja tu ambaye nimeshamuoa nikamwazimisha huyu ndo mwanamke.
Yaani ule
Nikafunga ndoa mzee. Huyo mke ambaye niko naye.
ulipiga naye ndo, yaani ule wa kitambo like ule mwenye kitambo like
Mgani sasa wewe unamtaja?
So, Champe, tunaongelea bibi zako wawili wa hapo awali.
unajua
Nishakuelewa. Na mimi nikakwambia mkizungumzia mabibi msizungumzie wazazi wenzangu kwa sababu bibi ni yule ambaye nimeoa.
Okay, ndio tumesema swali ni kwamba wazazi wenzako wakija hapa ndani, nani atakuwa wewe
wazazi wenzako wawili
Wawili.
utapea naye wote wawili wakija, sawa? Nani utakuwa wa kwanza kumpea hug? Kama
Wanangu hapo mimi siwapi haki kwa kweli. Hapo mimi siwapi haki.
mbona sasa? Mbona?
Unajua sababu gani siwapi haki? Kila mwanamke ambaye tushazaa naye ana maisha yake na tena na mindset yake mwanangu.
Okay.
Siwezi nikaongelea vibaya. Over size wananilea watoto, si ndio? Mungu kwanza awape miaka mingi, awajalie sana, wawe na maisha marefu.
na unawajali.
Pia wapate wanaume ambao wako wastiri, wakae miaka na miaka, kwa sababu wale wanaume wakiwa stiri, watoto wangu wataishi na amani.
Yes.
Lakini ukipata wanaume weu kama mimi, akili zangu mbili tatu nini, watachetuka.
Yaani wewe mweo.
Sasa niona mimi mweu ndugu yangu, wao waliniona mimi mweu na ndio maana wakaniacha.
Yaani yeah, yaani unasema mtoto wako asifuate akili yako.
Mtoto wangu alisi vyake, analisi akili ya baba ya nini?
Yeah.
Mimi napambana, mimi mwenyewe sijalisi akili ya baba yangu afu nikuja lisi akili ya baba.
So Champe, umetuambia kuwa wakija huwezi pea hata mmoja wao hug.
Wakija hata mmoja, wallahi haki ya nani simpei mtu yote haki. Nampea nini sasa?
Na endapo kama wakija na watoto wako wote, kila mtu ameshika mtoto wake kwa mkono, wewe kama mzazi wakiwa
Mtihani shehe wangu. Mtihani hapo shehe wangu. Huo ndio mtihani sasa unaoanza.
Okay, sawa Champe, swali la pili.
Hivi anakuja na boy wake ama anakuja akiwa peke yake?
No, like wakija wanakuja tu ni wao.
Lakini haki ya nani, wacha nikwambie kitu. Mwanamke yote ambaye anajua kwamba amezaa mtoto like mtoto umezaa na mwanaume ukaachana naye. Ah, mwanangu unaona una mtihani mkubwa. Kwa sababu mimi nikijua kwamba niko ndani na mke wangu, alafu unajua mzazi mwenza anaenda kuonana na mzazi mwenzake. Nitashuku kitu. Nitashuku kitu. Na moyo wangu utaniuma au utanifurahisha.
By the way.
So mimi kitu cha kwanza, mimi nikijua kwanza mzazi mwenzangu ameoleka. Ni ngumu, mimi sina gas. Kwanza kwa simu yangu mimi sina namba ya mzazi mwenzangu. Sina hata mmoja wa maisha yangu.
Sasa unajuliaje watoto wali?
Sasa wewe hivyo unawezaga je kujulia watoto?
Oh, wacha nikwambie sasa kwenye napita kwa dogo zangu ama kwa mama yangu.
Watoto waliaje?
Mama yangu ndo anawadie mwao, anaongeleshana nao.
So unapata
Yaani mamako ana shida na wao.
Hapa hana shida nao. Kwanza anapenda wajukuu wake.
Wewe ndio una shida na wao.
Mimi sina shida nao.
Wewe ndio una shida na wao.
Unajua kwa sababu gani shehe?
shida ni aje?
Hapana.
Mzazi mwenzake already ako wapi? Labda kuna mtu wake. Sasa akikuwa tena DM na Champe itaonekana like mambo mbaya, very bad according to him.
Like tokea wachane like tokea mwachane na wazazi wenzako like umeisikia any scandal ati bibi yangu siku hizi anatoka na ujamaa. Umeisikia kweli? Kitu kama hiyo like bibi yangu siku hizi anatokaga na ujamaa.
Mimi bahati nzuri Mimi si mtu wa kupa shavu mambo ya nje. Afu vitu vingine waga vifichwi. Alright, vitu vingine havifichwi, si ndio? Sijaisikia, lakini pakiwepo kwamba papo kwa mwanaume yote ambaye anadili na wale ambao nishachanaga nao, hawapendi kwa dhati, wanajua kupenda.
Okay.
Wanajua kupenda. Yeah. Labda tu ni shetani aliingia katikati yako, haikuwa riziki yangu tukaachana, lakini kiukweli kihalisia wanajua kupenda. Wako tu vizuri.
So Champe,
Yaani mimi sina ubaya wote na wazazi wenzangu.
Huna ubaya
Yaani kwanza Mungu kwanza kwa kote pale nishawakwazaga, kwanza hata wao wenyewe wakisikia interview wanisamehe sana.
Okay,
Kwa sababu wale ndio watu pekee ambao wamenistiri kwa makosa yangu. Tukitoka mama wao wamenistiri sehemu kubwa. Kwa sababu wewe kubali kuzalia mtu kama mimi mwenye sikuwa na life bro. That time mimi nilikuwa mtu mguu mpaka kumwani blaza. Wallahi haki ya nani?
Wewe ulikuwa unakanyaga.
Afu blaza mimi kwenye mimi napeana mimba, sina hata 200 ndani ya nyumba. Wallahi haki ya Mungu hakuna sisi sana.
Lakini
Alafu mimi nashangaa wanawake ndio wakubali kunikubalia.
Alafu itakuwa
Okay, so, ya kulipia nduthi ulipata, lakini
Kulipia nduzi. Walinistiri wajomba zangu na wajomba walinistiri.
Sasa Champe,
Kwanza big up sana kwa Imani. Imani kwanza Mwenyezi Mungu ambariki sana Ibra.
Imani.
Imani barikiwe.
Big up bro.
Imani kwanza Mungu ambariki sana.
So, Champe, like
Imani Saido Mwenyezi Mungu akubariki sana, akupe mengi mwanangu. Yaone.
Champion Abu, unawezaje sasa kuwashauri wanaume wenzako wale ambao walikuwa kwa station kama ya
Hey, Imani.
Kama yangu eti?
Yeah. Ushauri gani utawapa?
Ushauri wa kwanza naweza nikawapa. Oya, mtu sio nyao, mtu badilika. So unaweza kuona unalilia si mzazi mwenzangu ndo alikuwa mweu, kumbe mwenyewe una wewe wako. Kirealize wewe mwenyewe una makosa yako. Sababu asilimia mwanamke ameumbiwa na mapungufu mengi.
Yes.
Sio wanaume tumejitahidi kidogo, tuna mapungufu, lakini japo na sisi tuna yetu, lakini sio sana sana kama mwanamke.
Yeah.
So ndio maana nakwambia hata kwenye Biblia yenyewe ya kwenu sinasema kwamba mwishi nao kwenye akili.
Na yeah.
Wewe ishi naye kwenye nguvu, maana utamtoa mtoto wenyewe meno. Wallahi haki ya nani? So yote mwanaume ambaye anajua kwamba na mzazi mwenzake, kwanza anafaa kumheshimu.
Asiishi naye kwa
Ah, blaza heshimu. Kwanza hata kama mshaachana mheshimu. Ukimpata msalimie kwa umbali. Msalimie mambo vipi, poa, fresh. Lakini sasa mimi bahati mbaya mwanangu alikutana na wazazi wenzangu waweza wakanipa saa. Mimi nikiwasalimia wanijibu.
Hawakujibu. Wamenuna.
Amenuna.
Sasa kwa nini hakujibu?
Mpaka imejaa kwa kichwa.
Unajua nini? Walai shehe nilivyokuwa nawapenda shehe, wako naamini kama tuachanaga.
Pia wewe ulikuwa
Oya, mimi Sharukani kwa kupenda. Usiombe nikampenda mtoto wa mtu.
Mapenzi ya Kihindi.
Ah, Kihindi kidogo mwanangu. Hata kizungu Mambo naweka paka na ndimu za kuwa chachu.
Kidogo, Waarabu.
Mtoto Mwarabu.
Mtoto maridadi.
Unajua nini? Unajua nini brother? Kuna kitu waga Mswahili anapenda kusema, ukilishika au alizingatie. Muda ambao sio wako, mwachie mwenzako. So, nilio naye ni ex wa wenyewe mzee.
By the way, yeah.
Sikudanganye. Yeye ni mke wangu.
Yani
Mke wangu kuna somewhere boy ambaye alikuwa anasema nilikuwa ni demu wake. Lakini aliisha. Brother, popote ambapo upo tu kama unaweza kunasikia interview, aliisha. Nikiukamata kwa mke wangu ama manyoa ama kuku. Boy ni huyo. Akia nani mshafunga naye ndoa. Si ndio mambo ya ukweli hayo?
Okay, sawa. So kuna kauli ambayo nimesikia hapo hivyo umesema ati kila mwanamke ni ex wa mtu. So tuseme like wewe huwezi date mwanamke ambaye si ex wa mtu.
Siwezi wewe kwanza nikigundua kwamba wewe sio ex wa mtu. Mimi tu kama nikigundua tu kwamba una ex, tumeachana.
Lakini
Tumeachana kwa sababu nitakuwa natafuta shida.
Sinaje anasemaga anapenda kudate.
Unajua kwa sababu gani? Nyamaza kwanza. Hayupo mwanamke anayezungumza.
Wako.
Wacha nikwambie, unaona? Eh? Nikijua. Wallahi watallahi namuogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hata huyo mama yangu alikuwa ex wa mtu. Kuliko labda mwanaume alikuwa mchumbia mpaka saizi akimwonaga babangu anaona gere sana. Anaona gere anasema Mzee Omari kaninyang'anya dhahabu ndani ya mdomo. Mzee Omari yule kamnyang'anya dhahabu. Afu baba popote ambapo yupo naye big up sana kwa sababu nitafutia mama bora. Japo hata baba yangu namuonaga sometime naona kama vile baba haeleweki. Lakini kuna kitu kimoja ambacho anistiri nacho yani. Anistiri kitu kimoja yani. Unajua kitu ambacho ananistiri nacho?
Napigiwa simu ya madem sana.
Anistiri kama mamangu naweza nikampenda, naona kwa mamangu ana akili timamu. Basi baba asifiwe kwa sababu baba nitafutia mama.
Mama mzuri.
Mama bora.
Imeisha mwanangu. Ukimwona baba haelewi, haeleweki, cha kwanza mshukuru sana. Mbona kutafutia mama anayeeleweka? Che, kuna watu wana wanawake pale wanatupa ndani watoto wanawatoroka. Abortion zipo mwanangu.
Zipo.
Sasa abortion kama zipo unakuta nini afu mtu sio nyao mwanangu.
Yes, by the way.
Akutupa ndani unaisha, unaozea, unakufa na stori yako inaisha. So mimi kwa kwamba nipo mzima wa afya. Oya. Mtenda wema kweli katenda wema. Mamangu aitwa mtenda wema. Mtenda wema katenda wema mzee. Ndio jina lake.
Kaji lake.
Baba. Baba si unaona baba kanizaka nilea mpaka saa hizi.
Afu single mother bro.
Hey.
Si mchezo.
Acha, acha.
So Mr.
Oya, sikiza kwanza kitu kidogo, si ndio? Mwanaume yote anajua kwamba ameelewa na single mother na mpaka sasa amdharau mama akalaniwe.
Alani.
Haki ya Mungu apate laana za kutosha. Hata yule yote ambaye anaishi na baba yake na yani amdharau mama yake, oya laana ziko juu ya kichwa chako, hiyo apewe mzee. Yani azipokee, laana zipokee. Sababu hakunaga kupindisha. Kutoka Mungu Ah, wenyewe ndio mmeliongea, amemaliza.
Ni mama.
Itakuwa ni mama.
Umsema tulikuwa tunaujua sisi sote.
Unajua tukisema ni wazazi.
Wazazi, lakini
Tukisema ni wazazi, Baba ni mababa siku hizi ni maswara.
Chukua mama.
Kweli.
Si ndio akina champion
Ukizingatia siku hizi mababa ni maswara. Yani after two
Ah. Mbona kwa kina champion?
Mababa siku hizi ni maswara, akina champion, akina hapo.
Ni maswara, Akiona tu mama ametoka tu kwa nyumba ya shida.
Uhakika. Kweli mwanangu, achoropoka anaondoka.
Anachoropoka, so anasema,
Afu wazee wa Oya.
Hebu ngoja, hebu hapo tuambie kitu moja. Wewe pia kuna hiyo tabia ama Ya uswara hiyo?
Ya uswara.
Tabia kufanyaje? Mimi sijaelewa.
Tumesema sasa mababa.
After umepeana like
Mimba afu ana disappear.
Swara.
Mababa.
Ah, mimi nitajibu. Nayo ni kazi mwanangu. Kutrendi nika
Kazi.
So unamhofia mtu mgani kwa maisha?
Namhofia mnafiki.
Yeah.
Mimi sipendi mtu mnafiki. Oya, kama chizi wangu wewe ni mnafiki tu kwangu nikwambie ndo ile.
Mwambie akusikie.
Ndo ile. Ah, nikigundua wewe kuisha maneno. Wewe sio rafiki yangu tena.
Habari yako inaishia hapo.
Mimi ni ninja bro. Mimi ni ninja.
Okay, sawa. Hebu niongezee hapo kidogo leo. Hapa tulisema unahofia nani? So wewe unahofia tu mnafiki.
Mnafiki.
Huyo ndo mtu kama kwa mtu, mimi mtu naye mhofia kabisa ni mnafiki.
Mnafiki.
Kwa sababu ndipo panapokuja kurogana nini, kuuana. Ndio kwa sababu ile kugundua kwamba nimekuzidi kitu fulani. Mimi ni mimi, samaki unaona? Wewe ni wewe brother, unaona?
Na huwezi kuwa mimi.
Ile brand, sikiliza, ile brand ambayo ushajiwekea wewe. Siwezi nikakuja kwa ile brand. Ile msaada ambao unaupata wewe bro. Hata kama niende kumtongoza alokuwepo mpenzi wako, unasikia vizuri? Alokuwepo mpenzi wako vizuri kabisa ni mtongoze awe mpenzi wangu. Kuna kitu ambacho hakiwezekani shehe. Kunihonga kama alivyokuwa nakuonga. Ndio maana nakwambia riziki ya kwako ni yako yako. 99.
Baba.
Wewe mwanangu, hakuna kupindua riziki yako.
Riziki yangu huwezi kuendelea mlango wazi.
Like kama like
Hamna mwanangu.
Mlango tu ingie.
Fighter.
Tunachelewa sio kwambia Mungu ana njia zaidi ya 1000. So kama njia zaidi ya 1000, wewe unafunga mbili. Zige zinachoropoka mwanangu, asikia watu wanani DM, anipa hela.
Kulia, ninaenda kushoto.
Anipa hela.
Kulia na kushoto, mimi napita katikati.
Wewe unakaza kichogo chako kama engo za mbili za TV. Mimi nakuangalia ambia wewe ndo lile huyo achekesha huyu.
Ah, Mr. Champion Abu.
Afu mjanja mimi naenda mjini.
Champion Abu matatu.
Champez
Bwana, unajua ni aje? Hii kitu bado inaendelea kusonga mbele.
Oya, kwanza niwakumbushe New Generation kwenye mjengo. Mwanangu hapa ndo kuna maziwa. Mimi najua navuta fegi sana kwa hii jua kali. Afata Ulaya, muone New Generation tunaenda na upepo. Mnaonaje? Vijana wangu.
Maziwa na si ni maziwa mala.
Ile fresh by the way.
Maziwa mala.
Ile
Fresh kabisa brother.
Anyway. Okay, fighter. Like ikitokea siku moja like fighter, wale mabesti wako ambao ulikuwa unaamini sana wameoa wale wazazi wenzako.
Wazazi wenzangu wale.
Wazazi wenzako tuseme chini wake wako. Yani best yako ambao ulikuwa umemkubali sana kama vile Imani akamchukua
Ya GG.
Akafanya kwa bibi yake.
Ama OG mwenyewe yule.
Akachukua mzazi mwenzako ambaye ni ex, alafu akamfanya kuwa mkewe.
Akamfanya kuwa
Wewe unaweza kuchukulia aje mwana?
Wewe kama wewe.
Mimi sasa chukua kwanza, mimi nachukua kwanza unyama, unametisha.
Unyama.
Kwa sababu hiyo sio mnafiki. Mama kunionyesha huko. Huyo ni mnafiki.
Hapana, si mnafiki.
Wewe huyo utamuita mnafiki.
Baba. Ah, mimi kama ni mimi. Wewe na mimi bana, ni wewe.
Lakini na mimi
Just sasa kumaliza.
Best yangu. Imagine My close friend.
Wewe sikiza sasa best yangu. Mimi cha kushangaza mimi nishashiaga best yangu mimi na demu mmoja.
Demu ni make sense.
Demu ina make sense, lakini mtu mwenye ulala naye mkachangia harufu Mtoto.
Wacha kulala. Mpaka mtoto. Mtoto wangu.
Unajua kwa sababu gani? Mwanangu, haiwezi kuniuma kwa sababu ya kitu kimoja. Agreement tuliokuwa nayo na mzazi mwenzangu imeisha, so ana agreement nyingine.
Champion kuna roho ya chuma.
Believe me, believe me.
Champe.
Unajua kwa sababu gani bro? Brother, wakwambia mimi nilikuwa kitambo nang'ang'ania mwanamke. Sasa hizi mwanamke wa kwangu kichoropoka kijichanganya mbio ndo lile. Fanya nini? Tembeza guu, tembeza guu. Haina haja kuja. Oya, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yani hakuruhusu ndio iwe na mafaraka tano mwanze kupigana ngumi. Yani sisi kwetu ni suna kumwacha mwanamke akaondoka. Taraka ni suna, imeruhusiwa.
Oh.
Wallahi haki ya nani imeruhusiwa.
So champion, mpaka umelingana hivi.
Nilingana hivyo umeona?
Yeah.
Umekuwa bouncer.
So unaona?
Hiyo time tulikuwa wadogo. Hebu story kidogo.
Bouncer.
Kabisa.
Unajua huyu jamaa alitufundisha kung fu, kujuru. Naruka.
Wow.
Naruka. Champe ananifundisha kung fu champe.
Yeah.
Mr. Champion Abu.
Kabisa bro.
Mr. Champion Abu, swali langu ni kwamba, swali langu ni aje?
Uhakika magoli.
Mpaka ama hadi umelingana hivyo. Shukrani kwa nani? Ama kwa kina nani? Mpaka umekuwa hivyo siku hizo unaita Mr. Champion Abu, hey, matatu mwenyewe Dripper from Fighter Family, kiongozi CEO.
Kabisa bro. Bro.
Mpaka umefika hivyo.
Kuna story ambayo sikuwahi kuambia mwanangu.
Shukrani kwa kina nani?
Yaani hiyo story kwanza inanikumbusha mbali sana. Oya, nani kama mama yupo duniani wala.
Nani kama mama? Hakuna. Nani kama mama?
Mimi huwezi amini wala mimi mzee wangu.
I say mpaka na feel kuplay ngoma ya Ommy Dimpoz.
Najua mimi babangu aliniambia hata nikigongwa na gari haiza kalia kwa sababu ya majungu nilikuwa nimemletea.
Babako.
Mimi nikiwa mdogo nilikuwa mtukutu sana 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 kupitiliza. Ndio nakwambia ima kama nitazaa mtoto kama mimi kwa atanichosha kichwa. Wallahi mimi nilikuwa mtukutu sana basi.
Mtoto atakuchosha kichwa.
Mimi nimekuwa mtukutu, najua hii story hata mamangu akikutana nayo itamshangaza sana kutaja neno kama hilo. Babangu ashaniambiaga mwana. Hii siri ya ndani nawapa.
Wallahi.
Babangu alikuwa amechoka, unajua baba tunachoka anachokaga mapema.
La.
Mimi nakuja hapa K-Town Kakuma, haikuwa imepangwa mimi nije Kakuma. Ilipangwa mimi niachwe.
Oh.
Tulikuwa nashika ama mwanangu. Ilipangwa mimi niachwe niwe kama chokorato.
Pochokosh.
Oya, nani kama mama?
Chokora wa street.
Mama akaamua kunikuida, ilikuwa asubuhi saa 12.
Ai, mzee.
Mimi
Very bad.
Wala.
nilikuwa mkaga saa 12 mwanangu, nishajifanya chokora. Mimi naishi na mama na baba, lakini nijifanya chokora kivyangu. Hii ni ukweli hakika. Uliza hata ndugu zangu watakwambia. So mimi utotoni nimefanya uguruguru wa kutosha, ukubwani ndio hivi nimecheza cheza nini, majudo, kung fu nini, nimepigana, amenipiga kabisa. Mimi nimepigwa bro. Mpaka kwenye nimefika bro. Story ambayo inanitachi kitu kimoja, mama akakubali aje kupanda gari na mimi. Tunafika Sirari, mimi siamini navuka mpaka. Sababu baba hakuwa amedeserve kwamba mimi nitoke. Baba ni mnyama baba, yani baba umletee zile pigo za zoo nitazingua, kwambia zingua uyaone.
Wala.
Ndio babangu. So lakini mimi nakuja kumuelewa babangu mzee Omar kwanza, popote ambapo yupo big up sana na blessing sana.
Big up Omar.
Big up sana mzee Omar.
Lakini kitu ambacho kingine naweza wafunza, new generation na mambo mengi mzee. Hii new generation na mambo mengi kama kawa. So ukihisi kwamba mzazi wako hawezi kukuchoka, anaweza kukuchoka kwa sababu ni mwanadamu. Pia unaweza ukafanya mambo ambayo sio kabisa, ukazingua, mzazi wako akafika akasema akaona da, mtoto nikienda kumuendekeza ataniua mimi.
Ataniua mimi.
So akaamua kumtelekeza. Usione kwamba mzazi akatelekeza mtoto kafikia na akili. Hamna, uchungu anayojua ni mzazi aliyomzaa. So kuna muda inabidi amwachilie ili ukutane na maisha, ili ujifunze urudi nyumbani ukiwa uko sawa.
Upate lesson. Yeah.
So mimi nishapata lesson kwa sasa hizi. Mpaka sasa hizi nasema mzee Omar ulifanya kitu sahihi, lakini mama pia aliniokoa kwa janga kutokana na labda mpango wa Mungu ulikuwa tuje tukutane na nyinyi, si ndio?
Yes, by the way.
Uhakika mwamisha pigaga maisha ya tabu sana. Mimi kwanza wajua nafika hapa mimi ndo baba mzee. Mimi ndo najenga nyumba ya mama pale mwanangu.
Eish.
Napiga tofali mwanangu. Mpaka nikaumwaga mgongo mwanangu. Yaani story ndefu. Yaani ukipiga story mwanangu za kwangu. Mimi ndo nimebambanya mwanangu, nimeuza ice, nimeuza mboga kama mnakumbuka mwanangu. Mboga kwa kichwa.
Mboga mboga.
Hapa napita kwenye group mboga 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 za majani hivyo nishamwagilizia dada yangu Agnes yule.
Hey, wala.
Sasa hizi mwanangu kama nimejipata najitafuna nini afu unaona wivu.
Eish.
Oya
Amevimba.
Bro.
mwenye kichogo kama mbili engo za mbili za TV mwanangu. Nakupa pole. Nishapitia mengi. Mimi nimeuza paka mimi nimefanya boda boda baskeli mwanangu.
Boda boda baskeli.
Wallahi haki ya nani kufe leo paka mamangu anajua. Nimefanya boda boda baskeli nikiwa naishi hapa hapa Hong Kong. Mimi nimeuza mboga nikiwa naishi hapa hapa Hong Kong. Nimeuza ice nikiwa naishi hapa hapa Hong Kong ice cream.
Wala.
Nenda natangaza ice za 5 5 mwanangu. So mimi kufika hapa kwenye nilipo mwanangu, man new generation nimejipata sana mapema.
Saizi ni matatu ni
Nang'aa mwanangu, unyama mwingi nishakasirika na maisha.
Nini shine mbaya sana.
champion.
So unatuambia kuwa shukrani zimwendee mzazi mama.
Yaani zimwendee mama. Popote ambapo upo big up sana mama.
Sure.
Mungu akupe maisha marefu.
Big up mama, siku zombo.
Lakini sio kwa mamangu peke yake. Kwa mama yote ashamvumiliaga kijana yake kwa upumbavu alishafanyaga. Kwa sababu sote wajinga watoto. So tunakuaga tunajiita wababe, tunajiona kwamba sisi ndio tumeweza, lakini wamama huko nje wametuvumilia sana.
Yes.
Alafu wale wamama ambao unajua hata hawana hata mabwana. Bro, ukiona mdharau mama yako wewe pepo upati. Wallahi haki ya nani nakuwa pia wewe pepo upati. Utapata pepo aje wakati wa mdharau mzazi.
By the way, kuna siku fulani nilipita Ngebi Street. Napatana na madhe fulani anatetea mtoto wake. Which is mtoto wake alishikwa kiiba.
Yeah.
Na bado namtetea.
Lakini imagine, lakini mzazi alikataa ati mtoto wangu si mwizi.
Mzazi ni mzazi manze.
Yo
Like for real, umpata mtu ameiba kweli, na hata watu wanamwambia huyu ni ameiba.
wacha nikupe kitu ambacho nishakutana nacho kwenye street bro.
Lakini mama amekataa.
Sio kitu ambacho nimekutana nacho kwenye street. Makumbuka mimi nimetoka hapo kwa UN. UN mnamuona?
Ayweni, ayweni.
UN.
Mimi nimeiba mwanangu.
Wewe.
Mimi nimeiba mwanangu,
Mwizi.
Ninja.
mwizi, ninja, Mimi nalizubaa,
Ninja. Huyo huyo shikeni huyo.
Shika huyo unyo.
naona hapa ni karibu na polisi, alizubaa nini nikachoropoka pesa kidogo, ilikuwa ni 200.
Mwizi mwizi huyo.
Nikaondoka naye mwanangu. Lakini nakuja nyumbani, mama yangu alinitetea, alisema hamna mtoto wangu aibi.
200 ya Kenya. Hamna.
Lakini baadaye akaniambia hela yenyewe uliipeleka juu ya nini? Na mbona mama hakuamua kusema mtoto wake ni mwizi? Oya, ikalili hii ujue mama ni mtu mwingine.
Mama ni.
Ndani ya maisha ingekuwa ni babako anakushona kwanza na analipa pesa na nakushona mbele ya ule mtu.
Alafu nasikiaga wazazi wengine unasikia kama vile ni mzee anasikia. Hebu huyu mtoto wangu tabia yake ni mbaya sana, mwende mpeleke kwanza polisi.
Kokote nitampeleka.
Polisi.
So kwanza mpeleke popote pale ambapo mnahitaji kumpeleka. Wewe ni mzazi wako brother. Wapo wazazi wa hivyo. Sisemi wazazi wote ni wazuri, kuna wazazi wa hivyo.
Na ukiona mzazi amefika hiyo story,
Ukianza mzazi amefikia mpaka hiyo stage.
Sasa mimi mzazi wangu, baba yangu alikuwa shafikia stage.
By the way,
Mimi nimeanza kulala nje nikiwa mdogo mwanangu. Miaka 8 niko nalala nje. Nje ya nyumba outside.
outside.
Bare kwanza.
Ukapigwa bare.
Nikapiga bare kwanza ndio nilikuja niradanishi chakula kwanza bale mbili.
Moja safi.
Afu wa Burundi wote wenye nilikuwa nao na Wakongo wameshatoka mbio.
Shaka bro, hapo hapo unajua.
Hey, by the way, huyo kwa kawaida yao. Hapo nani anasimama?
Sasa ilibidi nipambanie uhai wangu mzee. Pale pale jamani kammenya mangumi nyingi nyingi akaanguka chini.
Hapo sasa ukakosea.
Nikahisi kwamba amedenja, kumbe ndo nimefanya mistake kumpiga.
Aha.
Wa pili akaingia ndani, wa pili. Wa pili tukang'ang'ana tukang'ang'ana kana hapa nitatoboa kweli. Watatu sasa aliingia.
Sasa like
Hapo ndo niliona natambaa kama kuku kwenye jiwa mzee.
wewe ulikimbia, ulienda na ulitembea na nduthi ama ulikimbia?
Ya bro, paka nduzi kwenye imepakiwa sijui.
Jui.
Wakupa za ndani sasa. Yaani oya, mjanja si ni mimi.
Uvumilivu ukakushinda.
Mji wenyewe nilikimbiza mwanangu. Panga naziona nyuma.
Aha.
Afu mimi bado nategemewa.
Walikuja na mapanga.
Panga sio poa mwanangu. Oya, Hong Kong kama utembei na panga basi hujajipanga wewe mshamba. Hiyo naizungumza. Hiyo kitu ambacho nishaonaga mayuzi wetu.
Hong Kong kama hujatembea na panga, wewe ndio mshamba.
Ka Hong Kong kama hujatembea Hong Kong hapana, nasema hivi. Hong Kong kama hujatembea na panga basi hujajipanga.
Hujajipanga.
Hujajipanga na utapangwa.
Lazima utembee na
Na
Utapangwa tu.
ndo
utapangwa.
Ndio
Upangwe.
sasa mimi nilikuja kichwa kichwa, nikatolewa siaka.
upangwe.
Oya baba, sikupenda hiyo siku.
Ulipangwa.
Nenda kunawa matope nini? Ma mtu afu unajua mke wangu ni mtu pale anapenda kunistiri na nini na kunitoa hofu. Mtu aliniambia kuna leo kuna kesho.
Aha.
Usiende na jazba, tulia. Unaweza ukatwa hata kichwa. Unajua unaweza kuwa na shari ya kitu gani? Tulia kwanza.
Gani?
I do thank God ilifika paka polisi. Polisi walisaidia mwanangu. Ukiona muhuni ameenda paka polisi wajue cheo zimekataa.
Ujue.
Imepigana, mimi sina muhuni wa kunitetea.
Naam.
Zaidi yangu yani na Mungu wangu tu. Mimi shamba nategemea Mungu mimi.
Yaani wewe ulikuwa unatoka siaka.
Dereva wanakuambia, sikiza nikwambie blaza.
Mimi nashinda tu kuamini hapa.
Sikiza nikwambie blaza.
Ndio anakimbia mpaka hata pikipiki unashangaa jamaa.
Dereva Mungu, wao wengine wote wa shamba tu.
Ameunga hivyo.
Kuunga nini mwanangu? Panga iangalie hizi minyama. Unaona hizi minyama? Panga iangaliaje?
Alafu Mr. Champion Abu, wewe kama wewe Champion Abu mwenyewe, Mr.
Yo master.
Drip, ni kitu gani wewe hupendi haswa in your life?
Yaani kitu ambacho sipendi bro, kitu ambacho kabisa sipendi.
Kwa maisha yako?
Inachukia mtu ambaye amekuchukia na kujui.
Mtu mwenye anakuchukia na
Yaani unatakana si jamaa ananiambia ati damu yangu mimi naye haijaendana. Kwa nini mke wangu?
hapana.
Yaani mtoto wangu tupime DNA siendane.
By the way.
Sasa hii inaniudhigi sana. Tu mimi na huyu msee damu yangu haijaendana. Oya, hata kama uko kwa interview basi iangalie utaiwatch. Kumbuka kitu kimoja.
Yeah.
Wewe kama damu yangu mimi naye haijaendana, kwani yangu ndio imeendana na yako? Kwa hiyo haiwezi endana. Hata huyu samaki mwenyewe samaki majina zake ma nickname za nyumbani za tumezimwaga.
Pescado.
Alafu kuna huyu mwingine 99 Desinaza anaitwa Juma.
Hey, Mr. Outfit.
Au anaitwa Juma.
Jina wazazi.
Huyu naye baba ukimchukia tu ujipange tu baba, juu atasonga mbele, riziki yake ni yake. Wache tu riziki yake ni yake.
Usilalie mlango wazi.
Usialie mlango wazi riziki ya mwenzako.
Oh.
Usilalie mlango wazi. And also Mr.
Kabisa.
Champion, kuna hii hapa hivi. Mostly nimekuwa nikikufuatilianga msee, afu mimi naonanga tu route zako.
Kabisa bro.
Msee, like unapenda kuvaa sana. Alafu by the way ukivaa unapendeza unajua.
Yeah.
Alafu outfit zako zinapatikana aje?
Thanks sana bros.
How do you tell us vile unapata outfit zako? Juu labda kuna mwenye huwaga na kuDM mingi ama na stalking vitu zako, akionanga vitu zako low shine nini, anatamani kukua kama wewe.
Yeah. Uhakika. Yo, iko hivi.
Anatamani kuvaa kama wewe.
Iko hivi.
Sasa yeah.
Mimi sio champion wa kuchemshwa.
Yeah.
Mimi champion original.
Wewe ni champezi.
Sasa kitu ambacho naweza kuja nikawaambia ni hivi, unaona?
Wewe drip sio kuchemshwa.
Special ni kitu kimoja. Mimi nilikuja enzi za kina Smajaba, enzi za kina King Moses, enzi za kina Estibomio, enzi za kina Bruno de Gaulle, enzi za kina John Cloud, eh? Nilikuwa nao enzi za kina Anzo. So mpaka saa hizi kwenye dribbling man kioya Outfit hazimkosi brother.
Ai, kitu imeweza. Kwanza vest ile wazimu sana.
Hii kwanza inatoka Tanzania.
Eh, ulikata ama ulikuja hivyo wewe?
Ilikuja hivi.
Hujakata kweli?
Blandi kwanza unajua.
Ah, wewe ulikata mwanangu, wewe
Yeah.
Oya, sikiza kwanza
Hebu
ulikata. Oh
nikwambie.
sawa, sawa.
yeah, hebu tu.
Asipe sifa sana kwa sababu anajua kwenye ilitoka.
Eh.
Huu mweu anasifia brandi ya kwake huyu.
Okay, sawa.
Oya hili, oya nisongee uongo tu. Uongo tu, uongo ni kitu kibaya. Hii vest imetoka Tanzania na mwenye alioda ni huyu hapa.
Hujakata lakini.
Mwenye alikuwa ananiambia ambia sijui oh sijui nini hapana.
Na, pull up sana, big up man.
So kitu ambacho kipo.
Nice outfit.
So kitu ambacho naweza kuambia mtazamaji yote ambaye yupo. Oya, kwa Snazi kunapatikana mali yote unahitaji.
Yep.
Yes.
Kuna muda anawaficha anaambia zimetoka Kampala, lakini kuja kuoda kwa mjanja mmoja huyu. Huyu mjanja mmoja ndo ananistiri, huyu mjanja mmoja ananistiri, anajuaga siri zangu.
Eh, Mr. Outfit hapa.
So ukiona kwamba anavaa ananengeneka sana, ukija kwa Juma mbona hata kunizidi utanizidi. So nimeamua kutaja tu siri ya mafanikio ndio hiyo.
Anyway, sawa sawa, naona kabisa like leo tumesonga sana, so Mr.
Wajue eh?
Champes, mimi napenda kuita Champes lakini ni Champions.
Yep.
So after all, sijui ungependa kuambia mashabiki wetu nini ama watu ambao wanakusikiza, sijui ungetaka kuambia nini wakusikize.
Yep bro.
Yeah.
Yo, kitu kimoja ambacho ningependa kuambia fans wote ambapo yupo wa New Generation TV. Okay, New Generation TV ndo kutinga, ndo kuongea, ndo kibao cha mtaa, ndo ukitaka kusikika, ndo ukitaka kuongeleka njoo hapa.
Yes, big up sana.
Wow.
Stori zote za mtaani ukitaka kuzijua sana njoo hapa. Ukitaka kujua nane kachiti nane, nane kacha nane njoo hapa.
Sina ma street connect.
Ukitaka kujua nani katumiwa milioni, nane kabuku nani, nani kafanya nini ndo hapa.
Na sisi wambea.
Oya, sisi hatufanyi umbea.
Ah, no, sisi wambea, ah, wewe.
Sisi hatufanyi umbea kwa sababu sisi watoto wa kike.
Sisi tunakupea tu habari.
Yaani kitu ambacho tunafanya, tunakupasha tu habari ambazo huku unajua, unapata kujua ambacho habari ambazo ni bikra ambazo
Yeah. Yeah. Habari ambazo ni bikra.
Bana,
hazijawekewa matata.
Hazijawekwa filter eh.
bana.
Haijawekwa filter. Sisi hatumigi filter. So kitu kingine cha pili ambacho kipo, sio paka unywe maziwa ukiwa kwenye soko.
Yeah.
Ukiwa hapa kwenye ofisi yetu unapata. Ni ofisi yenu, sio ofisi yenu.
Oh.
Najisahau, unajua nikiwa na nyinyi waga tumetoka mbali mpaka najisahau.
Eh, iko tu sawa.
Nadhani kama ni yetu.
Champagne.
Oya.
Tumetoka mbali sana.
Yeah.
Kwenye huu mjengo wa kiniajiri wa shamba mtajulikana sana. Muombeni niajiriwe kwa sababu hapa ndo story zote ambazo zinapatikana.
Thank you sana.
Oya, kitu kingine cha pili, mimi narudia tena nikisema, CEO ubarikiwe baba kote ambapo upo.
Yeah.
Mungu akuongeze nguvu, akukinge na ajali, akukinge na kila kitu kibaya, na wadogo zangu Mwenyezi Mungu awakinge.
Hey, God bless you. Yeah.
Afu pia na viewers zako tunazihitaji ili tuendelee kuwa juu.
Yeah, imagine kunaweza kuwa mtu hapo hivyo ana watch na haja subscribe, haja like, haja comment.
Asifanye hivyo, asifanye hivyo, asifanye hivyo.
Usifanye hivyo.
Afu kuna neno fulani ambalo nataka nifunze ndugu mtazamaji. Muda unaga urafiki mwema na mtu, muda ukienda umeenda. Usikose kufanya kwa sababu fulani hajafanya. We fanya, lakini ujue unafanya kitu gani?
Kitu gani?
Unajua unaweza kuwa unafanya vitu ambavyo havipo, unafanya vituko, lakini fanya kitu ambacho unahisi kwamba muda wako unakuruhusu.
Yeah.
Muda unaga urafiki mwema, acha tumalizie story hapo. Hizo boy champion na boy master mwenyewe, CEO wa Fighter Family, Kosia Mlengo Shabaha, sijui mamba mtoto wa mamba anaitwa na tauliza hawa.
Ah, Murugenge. So, wase unajua ni aje, thanks sana like Champion Abu tumekuwa na wewe since mwanzo up to now. Tumeshukuru sana sisi as New Generation TV and mse fans wetu pale vile mwenye upenda kutu stock, upenda kuview vitu zetu man, endeleanga tu hivyo, kuwa na that kind of heart na Mungu atakubariki. So like pull up na sisi kwa interview yote, view it kutoka mwanzo mpaka mwisho. I hope uta enjoy.
Ulikuwa nami Pescado kutoka mwanzo mpaka mwisho.
Thank you.
Usisahau ku like, comment, share.
Pull up. Pull.